Kama kiongozi mkuu wa kanisa. Viongozi hapa, hapa lazima ile kwetu. Kiongozi tumesema unakuwa mbele. Sawa eh? Kiongozi unakuwa mbele, halafu wafuasi wanakuwa nyuma. Lazima tuwe mbele kuhakikisha tunamfanyia mazingira mazuri baba yetu, ili washirika waone kama viongozi wamejitoa, ngoja na sisi tufanye. Sasa viongozi wanaona washirika wanajitoa, viongozi wamekaa, wanavunjika moyo. Tunawavunja watu moyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitaishia hapo, naomba niulizwe swali ama niishie hapo, dakika zangu zinayoyoma. Naam.
Nina swali
Amen.
kwenye eneo hili. Mimi niseme tu kwamba ukweli, yani nilikuwa nikiwaza sana wakati mwingine. Nirudi tu kwanza pale nyuma kwamba kuna wakati mwingine tunaweza tukafika mahali tukaona mambo yanatendeka kwetu sisi wachungaji, tukawa tunawalaumu sana. Lakini Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema Mungu hadhihakiwi, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Ndicho tavuna.
Kwa wakati mwingine tunaweza tukawa na sisi wachungaji tunafungua mlango wa mavuno wa mambo tunayoyapata kupitia watumishi washirika, kwa sababu sisi pia hatujaweza kuonyesha hicho tunachotaka kwao, kwa wale walioko juu yetu. Kwa hiyo tukawa tunavuna, lakini tukawa tunaumia, tunalaumu, kumbe tunavuna bila si kujua. Wakati nafundisha ndo nikapata hicho hapo. Lakini pia kitu kingine kwa washirika, kutokuwatii na kuwaheshimu na kuwanyenyekea wachungaji, pia ninaweza nikasema ni kitu ambacho pia tunaweza tukawa sisi wachungaji pia tumejitengeneza sisi kwao. Na jambo lingine tena ambalo nimeliona hapo, washirika kwa sababu ya kutokututii. Unajua, kama mtu anakufanyia vitu ambavyo sio, hata kama maandiko yanasema kwamba kukesha, yani hautaona, yani hautashughulishwa na ile hali ya kwamba sasa ngoja nikeshe nifanye hivi niombee huyu mtu. Maana sasa ukiangalia kwanza anavyokufanyia, hakutii, hakuheshimu, hanyenyekei, chochote unachomwambia haendi, yani hata ule mzigo. Unaona, kuna wengine hata wakipata shida watu wanasema kama ni mchungaji anasema hivi, ngoja afundishwe. Kumbe badala angebeba ule mzigo akuombee, yeye anasema sasa ngoja sasa afundishwe. Au saa nyingine wewe kama mtumishi unashindwa, yani haupokei, yani haikugusi ile hali yake, hata haikugusi, hata uhangaiki naye, kwa sababu yeye ndiye amekutengenezea hayo mazingira. Kwa hiyo anakuweka kwenye mazingira ambayo hukupaswa kuwa vile. Yaani unajikuta kwamba uko kwenye mazingira fulani ambayo, yani tuseme kuna mahali wazo likanijia kwamba yani wanatufanya tunashindwa kuwajibika tunavyotakiwa kulingana na wao. Kama ulivyosema, viongozi watakiwa tuwekee mazingira. Sasa wao hawaweki yale mazingira ya kutufanya sisi sasa tubebe ule, yani ule mzigo wetu. Unaona sasa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine labda niseme tu kwamba pia tumuombe Mungu, hasa sisi wachungaji na waumini, hata tunapowafundisha basi tu ni kama vile tulifundishwa na mtumishi wa Mungu hapa, akasema kwamba kiongozi lazima awe mtu anayefundisha na anatenda. Maana ninaweza nikawa mimi nawafundisha hapa, naambia washirika wangu, wewe natakiwa unitii, ufanye hivi, lakini mimi mwenyewe huyu ninayefundisha utii, sitii hata yule aliye juu yangu.
Wati.
Alafu mimi nataka hawa wanitii. Unaona, jana Pastor Elia akasema hivi, Unakuta kuna wakati mwingine hata pale nyumbani hawezi kututii.
Nimepanda kitu kibaya.
Yaani hata nyumbani kwako unakuta hata watoto hawakutii, kumbe sababu ni wewe. Maana sasa watakutiije wewe wakati wewe hujaonyesha utii kwa Mungu, alafu unataka wewe utiiwe? Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunavuna alafu tunaanza kulaumu. Kwa hiyo mimi niombe tu, kwa kweli tunahitaji kuomba rehema tu, Mungu aturehemu, atusaidie na ili kanisa liweze kupona.
Amina. Amen. Naam, hilo halikuwa swali, ilikuwa ni nyongeza ya yale ambao anaona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiukweli hapa hamna swali. Hapa hakuna swali. Yaani hakuna swali kabisa. Tena yani ingetakiwa sijui hata tumeshapiga magoti tunatubu. Yaani kusema kwamba eti kuna swali hapa tuulize sasa mtumishi, naomba niulize tu, tutawezaje kuitunza nyumba ya mtumishi? Hamna swali. Isipokuwa tu tunahitaji kichapo zaidi.
Amina.
Tukisema tuulize maswali. Mimi nilichokuwa ninaomba, yaani nilikuwa ninaomba hii kitu naona maana haijafika, haijafiti ilivyokuwa inatakiwa. Hapa tulikuwa tunakuja makanisa yote.
Ndiyo hicho.
Umeona?
Utii.
Sasa hapa yani sisi tutafaidika sisi tuliokuja, tutajua kabisa kama wengine hawatatusikia, tutafanya kwa nafasi yetu. Lakini mimi nilikuwa ninaomba hili somo jamani. Yaani hii ombi nalipeleka makao makuu kabisa. Bahati nzuri Mungu ametubariki, tuna makao yetu makuu hapa. Mtumishi wa Mungu mbeba maono yuko hapa. Yaani hili somo mtumishi wa Mungu ambaye ni mwalimu anayefundisha hili somo, wanasemaje yule, kuna mtu anachekesha anasema irudiwe. Yaani nilikuwa naomba jamani, kwa kweli siku watu baba kama sasa si wanakwepa kwepa hii semina zitaisha tu. Mtu mmoja alisema kwamba Christmas mshindwe kutualika, si imeisha? Leo na tarehe ngapi? Sasa na hii na yenyewe nayo hii itaisha. Pale watakapojisahau waje vizuri vizuri. Hii neno lipigwe sawa sawa. Alafu huyu mama huyu tutafute namna ya kumsupport. Asafiri aende kwenye makanisa yote ya CPRC.
Amen.
Ndiyo.
Alifundishe hili neno, hili somo kabisa.
Amina.
Amen.
Amina.
Jamani, yani mimi ndo naona kwa sababu alipokuwa anafundisha mimi nimetetemeka, yani nimeogopa. Yani kila akisema Mungu wangu naona kama yani nini niko sijui niko uchi. Yani naona ni kweli kabisa anachokisema, yani mpaka ninaogopa. Sasa hii kitu ingetakiwa tuipate wote. Kwa sababu watu wamekwepa baba, ninaomba fungu tutenge fungu kwa huyu mama, awafate huko huko waliko. Huko huko.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe. Nitakukaribisha. Na ndio maana kesho tuna kikao na mimi nataka wachungaji mtanielewa. Yaani kesho sitacheka. Nataka nivae miwani meusi kwa sababu adabu mbaya imetoka kwa wachungaji. Washirika ni watakiwa kuhamasishwa na mchungaji. Na sio hilo, tuna mfuko wa jimbo hatujatembea kwa sababu mfuko hauna kitu, wachungaji hawawakilishi. Unadhani tunapelekaje masomo? Na hili wangekuwa naenda tungekuwa tumeshatembea mpaka Tabora mpaka wapi? Hatuna mfuko. Mfuko wa jimbo upo lakini uko hewa. Hapa ndo tunataka kusomana kwenye utii, kuanza kwenye kurejesha pesa ya jimbo. Hapa ndo tutasomana kesho. Na kesho nataka nivae miwani meusi. Aliye wa Mungu apone aende mbinguni. Yule aliyekusudiwa wacha basi apotee. Karibu mchungaji.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninafurahi sana na nashukuru sana.
Bado dakika 2, ueleze kwanza uko dirisha gani, alafu ndio utoe mada.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nashukuru kwa mafundisho haya. Nafikiri ni kurejea kwa mafundisho ya mwanzo, wanasema kukumbushwa wajibu. Tupo kukumbushwa wajibu, na ni kama counseling. Yaani kuna mapepo yasiyolipuka na mapepo yanayo Sasa tupo kuondoa uteka katika fahamu zetu kama watumishi, ili tulete fahamu za kimungu zinazoleta utajiri.
Lipuka.
Amen.
Amen. Amen.
Utajiri kwa maana kwamba sisi ni wana wa ufalme, tunatenda kama wana wa ufalme.
Wana wa ufalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunatembea kama Yesu Kristo alivyokuja kuonesha mfano wa utukufu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana hiyo mimi niseme kwamba walivyosema wachangiaji wote wamechangia vitu vizuri, na kweli tunapaswa kupita kwenye makanisa ya CPRC kufundisha jambo hili, kwa sababu tunaweza tukalaumu kwamba kanisa mhudumii, kanisa mfanye hivi, wachungaji tukawa ndio chanzo cha kutoweza kujua namna ya kufikisha mafundisho kwa usahihi. Bwana asifiwe. Na sisi kama wengine wamekwepa, wafikiwe kwa njia hiyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulioko hapa tuchukue ili na sisi tufikishe ujumbe huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo tupo kulipua mapepo ya ndani, kama mfano aliyoutolea mchungaji hapa kwamba hebu simama, tukasimama.
Amen.
Hebu tukae, umesikia sauti ya Mungu? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana hiyo tuko kusikiliza Mungu anatuelekeza nini katika utumishi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana kuwepo Mwanza kujifunza, yaani nimepata vitu vingi na vikubwa. Amen.
Amen.
Naam. Baba atakuwa wa mwisho. Karibu Mchungaji Eliya. Ama.
Ama muda umeisha mwalimu. Umeisha.